This is NTV.
Na madhuhuri njema mpenzi mtazamaji popote ulipo, wasaa mwingine tena wa kuwa pamoja ndani ya NTVSasa, jukwaa lako ambalo toba linakuletea matukio madal basar kutoka humu nchini na vile vile katika rubaa za kimataifa. Ni Jumatatu tena njema teule na tulivu, Jumatatu ya tarehe 15 mwezi ukiwa ni wa Novemba mwaka wa 2021. Bila shaka mwaka unazidi kuyoyoma kwa haraka na kasi ya ajabu. Kama ilivyo ada, desturi na mazoea, mtazamaji, siku ya Jumatatu huwa tunazungumzia masuala ya sera, siasa na uongozi. Leo tunataka kuangalia siasa katika soka humu nchini. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mazungumzo mengi tu kuhusiana na usimamizi wa soka humu nchini. Siku ya Ijumaa, Nick Mwendwa alikamatwa, rais wa FKF, kutokana na tuhuma za utumizi mbaya wa madaraka yake na ufujaji wa fedha za shirikisho hilo la soka humu nchini. Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiyafuatilia kwa karibu kabisa. Picha ambazo unaziona moja kwa moja hizo, mtazamaji, ni picha ambazo zinakujia kutoka kotini. Nick Mwendwa ameshafikishwa kotini kujibu tuhuma hizo za ufujaji wa zaidi ya shilingi nusu bilioni pesa za FKF, na bila shaka ndio taarifa kuu ambayo tutakuwa tunaifuatilia. Mawakili wa Nick Mwendwa hapo na viongozi wengine katika tasnia hiyo ya sheria. Lakini vile vile mtazamaji, si hayo tu, tunaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa. Ruth Sarmoi yuko katika kaunti ya Nakuru, naye anafuatilia mgomo wa wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton kilichoko katika kaunti hiyo Nakuru, katika mji wa Njoro. Wahadhiri wanalalamikia baadhi ya mambo ikiwa ni pamoja na kupuuzwa katika mikataba yao ambayo wametiliana na serikali. Lakini vile vile mtazamaji, katika kaunti ya Mombasa, mwandishi wetu Kevin Mutai yuko kule anafuatilia mambo mengi katika kaunti hiyo ya Mombasa na eneo zima la Pwani. Kwa upande mmoja anafuatilia hukumu ambayo inatarajiwa kutolewa wakati wote mahakamani kuhusiana na mauaji ya Mwingereza Alexander Monson, lakini vile vile anafuatilia kwa karibu zaidi ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Kilifi hii leo. Pamoja na hayo, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi, mazungumzo yetu hapa studioni yatakuwa yanafungamana na swala hilo zima la siasa na soka humu nchini, usimamizi wa soka humu nchini. Ninao wageni ambao watakuwa wakitutoa taka za masikioni hapa studioni. Ninaye Zax Waweru ambaye yeye ni mtaalamu na mtalamidhi wa masuala ya michezo na hasa soka humu nchini. Pamoja naye kutoka mji wa New York Marekani tunaye mhariri mkuu wa spoti katika shirika hili letu la habari la Nation Media Group, ndugu Elias Makori, na baadaye kidogo tutakuwa tunajiunga na wageni wengine wengi kuhusiana na swala hilo. Na katika swali letu la siku, mtazamaji, kwenye mtandao wetu wa kijamii tumekuuliza, je, kwa mtazamo wako unadhani hatua zipi zichukuliwe kwa ajili ya kuimarisha soka humu nchini? Hatua zipi zichukuliwe kwa ajili ya kuimarisha soka humu nchini? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni NTVSasa. Tuanze moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru. Namuona Ruth Sarmoi. Yuko wapi huyu Ruth Sarmoi? Ruth Sarmoi anafuatilia masuala haya, mgomo wa wahadhiri. Tuwasikize wahadhiri wanasema nini kwa sasa.
Work together with our sister unions until all the workers of Egerton are addressed amicably. We are not going to relent on this battle. It's a battle that is just and fair, and it is for posterity. Yeah, the other unions will keep picketing.
We gather here as Egerton University workers to show our anger because of our problems not being addressed by those who are supposed to be addressing them, and that is university management. We have been having this problem of salaries For a long time, since 2020. Here we have reached a point where salaries that we have earned in 2020 have not been paid in full. What we are earning now is not what we agreed with the university. And even going forward, university management has decided not to agree with us how monies coming from the exchequer will be utilized towards our salaries. We as UASU, we have launched our strike today. Our members will stay at home. They can only come here just to for their own purposes, but there will be no teaching. We encourage our partner unions, KUSU and KUDHEIHA, to continue picketing so that our grievances can be heard. Thank you. UASU has about 500 members in this university, and this is the number that has downed their tools in this industrial action.
Hizo ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru ambapo wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton katika mji wa Njoro wamekuwa wakigoma. Wametangaza kuanza rasmi mgomo wao, wanalalamikia baadhi ya mambo wakisema kikubwa zaidi ni uongozi wanaotaja kuwa ni mbaya, na wasimamizi wa chuo hicho wanasema kwamba tangu mwaka 2020 mikataba kadhaa haijaweza kutekelezwa, kubwa zaidi likiwa ni swala la mishahara yao. Wanasema kinachotolewa kwao sasa hivi si kile ambacho wamekuwa wakikubaliana na usimamizi wa chuo kikuu hicho. Ruth Sarmoi anaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hilo, atakuwa akituletea mengi katika habari zetu za hapo saa 7 na baadaye saa 1 jioni na saa 3 usiku. Katika kaunti nyingine, kaunti ya Mombasa na eneo la Pwani kwa ujumla, Kevin Mutai yuko ngangari kabisa. Kevin, nakuona upo katika nyuma ya ngome ya chungwa. Tunajua Raila Odinga yuko katika eneo hilo la Pwani. Jana alikuwa Lamu, leo tunamtarajia katika kaunti ya Kilifi, lakini vile vile kuna matukio mengine muhimu katika eneo la Pwani.
Na mtazamaji, naungana nawe mbashara kutoka kaunti ya Kilifi, eneo la Mnarani, na hapa tunamtarajia kinara wa ODM Raila Odinga kufika hapa kuweza kufungua ofisi za ODM, ofisi za chama cha ODM katika eneo hili. Hivi sasa kiongozi wa ODM yuko katika eneo la Malindi akiandaa mikutano ya kisiasa, akizungumza na baadhi ya wakazi katika eneo hilo ili hapo baadaye kuweza kufika hapa. Kumbuka kwamba Raila Odinga alikuwa jana Lamu katika ziara yake ya ukanda wa Pwani akinadi sera zake kwa wakazi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Hapo jana kinara huyo aliweza kuahidi wakazi wa eneo hilo kushughulikia matakwa yao, akisema kwamba iwapo atachaguliwa kama rais wa nchi hii basi ataweza kushughulikia swala la uvuvi katika eneo hilo ambalo ni kitega uchumi kwa wenyeji wa eneo hilo. Vile vile Odinga aliweza kuguzia swala la kuweza kuwasaidia pia wale watu ambao hata wa Nakuru Lee Kinyanjui kufika pale, chama ambacho kwa kizi mkuu wa 2022, na ni swala ambalo limeweza kuzua tumbo joto kwa baadhi ya viongozi eneo hili kiasi cha hata Gavana Kingi kuweza kuondolewa kama mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi, nafasi yake ikapewa mbunge ambaye ni wa eneo hili la Kilifi. Na ni mambo mengi ambayo tunatarajia tu kusikia kutoka kwa baadhi ya viongozi ambayo wataandamana na Raila Odinga, na siasa ambazo zitaendelea kuchacha. Na baada ya kutoka hapa, Raila pia ataweza kutoka moja kwa moja kwa barabara kuelekea eneo la Mtwapa, ambapo pia ataweza kujumuika na wenyeji wa eneo hilo kabla ya kwenda kaunti za Mombasa na Kwale katika juhudi za kunadi sera zake kwa wenyeji wa ukanda huu wa Pwani. Mbali na hayo, mtazamaji, pia kuna kesi ambayo tutafuatilia kule mahakamani. Kumbuka kwamba ni kesi ambayo imekuwa ikisubiriwa na familia ya Alexander Monson, jamaa aliyeuawa, anayedaiwa aliuawa akiwa katika kituo cha polisi cha Diani, na tunaarifiwa kwamba mahakama itaweza kutoa uamuzi wake hii leo mwendo muda wote kuanzia sasa. Naarifiwa kwamba kesi hiyo huenda ikaanza, na ni kesi ambayo inahusu maafisa wanne wa polisi ambao walifunguliwa mashtaka kutokana na mauaji yake hiyo jana. Babake Alexander Monson, babake mwenda zake, aliweza kufika humu nchini akisema kwamba atafuatilia kwa kina. Ni miaka 9 tangu mwenda zake kufariki, na familia yake inatumai kwamba itaweza kupata haki kutokana na suala hilo. Mtazamaji, picha hizo ambazo unaziona hewani ndivyo hali ilivyo hivi sasa katika eneo la Malindi, nilivyokuambia kwamba kinara wa ODM Raila Odinga yuko kwenye mkutano akiwarai wakazi kumpigia kura. Kumbuka kwamba eneo hili baadhi ama sehemu kubwa ya ukanda wa pwani, mtazamaji, kwa muda mrefu imekuwa ngome ama imekisiwa kama ngome ya ODM, lakini tunavyoona ni kwamba baadhi ya viongozi mbalimbali akiwemo naibu rais William Ruto amekuwa akikita kambi ili pia yeye kuweza kunadi sera zake kwa wananchi wa eneo hili katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kwa hakika Salim, ni mengi ambayo tunatarajia kusikia kutoka kwa baadhi ya viongozi ambaye wataandamana naye kinara huyo wa ODM. Na mtazamaji, salia papa hapa NTV na tutakupakulia kwa mapana marefu yote yatakayojiri kutokana na ziara yake kiongozi wa ODM Raila Odinga. Kwako Salim.
Naam, asante sana Kevin Mutai. Bila shaka mtazamaji, Kevin Mutai ataendelea kutayarishia taarifa hiyo ya ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na hukumu hiyo ya kesi ya Alexander Monson baadaye kidogo katika habari zetu zijazo saa 7, saa 1 jioni na vile vile toban saa 3 usiku. Unaendelea kutazama NTVSasa. Vile vile ni kipindi chako na jukwaa lako la kufahamu mengi yanayoendelea kutukia humu nchini na vile vile katika rubaa za kimataifa. Sijui kama tunazo picha za kule kotini kwa Nick Mwendwa. Tuangalie nini kinachoendelea kwa sasa. Diana, zipo picha hizo? Bila shaka ndizo hizo picha za moja kwa moja mtazamaji, kuhusiana na hiyo kesi ambayo inaendelea inamkabili rais wa FKF Nick Mwendwa, kesi ya ufujaji wa fedha za shirikisho hilo la kandanda humo nchini. Nikueleze tu kwa haraka haraka, Nick Mwendwa alikamatwa siku ya Ijumaa na amelala ndani weekend nzima, na hii ni baada ya waziri wa michezo Amina Mohamed kuvunjilia mbali shirikisho la FKF na kutangaza kamati ya watu 15 itakayosimamia soka au usimamizi wa soka humo nchini. Kamati hiyo tayari imeshatangaza baadhi ya hatua ambazo zitachukuliwa kwa ajili ya kusafisha usimamizi wa soka humo nchini. Kamati hiyo inaongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera. Sijui kama tuna sauti ya mahakamani, tusikize kinachoendelea.
Witnesses if we are not allowed time to have investigation concluded,
If not allowed to,
have days to conclude our investigations. Your Honor, I'm quite aware that the respondent was arrested on 12th of November 2021. That is on Friday last week. And the question that begs is why you are not able to conclude investigations during the weekend.
is why?
And the reason is that, Your Honor,
Just a minute.
there are certain documents that are of interest to these investigations that are in custody of the respondent.
Proceed.
It is worthy to note that these are private, these are public.
Maji, hakikisha kwamba tuko huko, aminia kwamba tuko huko katika mahakama hiyo, na tutakuwa tunakuletea taarifa kamili. Mawakili wanajaribu kuona kama iwapo Nick Mwendwa atapata dhamana, na swala hilo bila shaka litakuwa linaamuliwa baadaye kidogo. Tunao waandishi wetu ambao wamekita kambi katika mahakama hiyo ili kuhakikisha kwamba hupitwi na lolote katika habari hiyo ambayo ndio kuu zaidi katika vyombo vya habari vyote humu nchini. Tayari FIFA imeandikia Wizara ya Michezo barua ikitaka mazungumzo kati ya taasisi hiyo au shirikisho hilo la soka la kimataifa na Wizara ya Michezo humo nchini kabla ya FIFA kuchukua hatua yoyote. Kumekuwa na wasiwasi kwamba shirikisho la FIFA huenda likachukua hatua ya kupiga marufuku soka ya Kenya kwa muda kutokana na kile ambacho kinadaiwa ni serikali kuingilia uendeshaji wa soka humo nchini. Nilikuwa nimekuuliza kwa sababu hayo ndio tutakuwa tunazungumzia hapa studioni leo katika mazungumzo yetu, na tulikuwa tumekuuliza katika swali letu la siku, unadhani ni hatua zipi zichukuliwe kuimarisha usimamizi wa soka nchini? Na huyu ambaye ni Josiah. Josiah anasema kwamba wale magwiji wa soka humu nchini wapewe nafasi kwa sababu wao ndio wanaoelewa michezo zaidi, wao ndio wanaelewa wachezaji zaidi, na wao ndio wanaoelewa nini kinapaswa kufanyika ili kulainisha michezo na haswa soka humu nchini. Na huyu hapa ni nani? Naona kuna matatizo kidogo ya kimtandao, lakini anaendelea kuzungumza na sisi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTVKenya, @NTVSasa, hashtag ni NTVSasa. Moja kwa moja ni walete wageni wangu kwa sasa, na nianze na wewe ndugu Makori ukiwa mjini New York. Labda kwa haraka haraka, mazingira haya ambayo yanakumba sekta ya soka, tasnia hii ya michezo humu nchini na hususan soka, unazungumziaje kwa maneno machache? Makori, sijui kama unanisikia, labda kama unanisikia nirudie tu kwamba unapoona haya yote yakitendeka, kesi mahakamani, tuhuma za ufujaji wa fedha, unahisi kwamba inakupa taswira gani? Kama unanisikia Makori. Simpati, nitafutie Makori, lakini nikija kwako labda Zax, swali hilo hilo, wewe ukiona kwamba kuna maneno kama haya yanazunguka, ukiwa ni msimamizi wa soka, ni mfuatiliaji wa karibu wa soka humu nchini, inakupa taswira gani?
Kwanza wacha tuelewe hivi kuwa FIFA haikubali serikali wakati wowote kuingilia vile federation yoyote katika ulimwengu inaweza kuangalia michezo kwa kila nchi. Kwa hivyo kitu ya kwanza ningesema hivi, leo wacha turudi hapa nyumbani. Vile serikali imeingilia hii mambo ya ile uvujaji wa senti pale federation. Haikuingilia juu wanataka kujua pesa zile FIFA ilipea federation zilitumiwa vipi. Serikali haswa inataka kujua zile senti ambazo iliweka kwenye national team Harambee Stars kutoka 2019 wakati waliweka zaidi ya milioni 241 kwa timu kwenda AFCON Egypt. Zile senti hazijawahi kufanyiwa ile inaitwa accounting. Na senti zingine ambazo serikali imeendelea kutupa kwenye federation ili kusaidia national team. Kumbuka kazi ya national team ni ya serikali, si ya federation. Serikali ndio inatakiwa kulipa tikiti mahali popote wachezaji waenda kulala, wakati wowote wakienda nchi nyingine walala wapi, wanakula nini, yayo yote ni serikali inaweza kughadhabia. Lakini inaonekana hizo senti federation haijaweza ku account for. Kwa hivyo ndiposa serikali inataka kujua hizi senti zilienda wapi. Na wameendelea na uchunguzi wao, na sitaki kuinterfere kwa vile sasa iko kotini sasa.
Kesi ndio.
Serikali inasema tumeangalia zile senti, tumeona zimepelekwa kwenye private accounts za watu fulani. Ziliingiaje kwenye private accounts za watu fulani? Kwa hivyo ndipo serikali inaona hapa kuna mambo ambayo federation haipeani uhakika vile hizo senti ziliingia kule zile account. Kwa hivyo ni huzuni, si ati serikali inaingilia kujua habari ya FIFA, senti za FIFA. Hapana, FIFA wana timu yao ambayo huja inaangalia zile senti wameleta zimefanya nini, zimetumiwa vipi. Hii ni juu ya ile senti Kenya imetu.
Kuna mtazamaji hapa amesema kwamba pengine ni wasaa wa kuwachagua watu ambao wana uweledi wa masuala ya soka humo nchini, kwa sababu wanajua wachezaji, wanajua mchezo wenyewe na wanajua nini haswa kinachohitajika kwa ajili ya kulainisha sekta hiyo ya soka. Unadhani kuna mantiki katika hilo?
Hamna, nafikiri uongozi huwa ni, na mimi husema uongozi ni vile ulivyosoma, vile unaelewa mambo na vile we mwenyewe unataka kuelewa mambo siku zijazo. Kwa hivyo uongozi kwenye mpira, mimi unaweza kuwa wewe ni mchezaji Salim, lakini uongozi pale ofisini hauwezi, ile si kazi yako. Kwa hivyo lazima kuwe na balance. Nick pengine probably ile makosa Nick amefanya ni moja tu. Kuwa yeye ndio yuasema Hakubali ile NEC imake zile decision ambazo zitasaidia mpira hapa nchini. Imekuwa ni kama decision yeye, kulingana na vile tunasoma sasa, inaonekana kama yeye ndio anasema lazima vile anataka ifanywe itafanywa vile. Hiyo ndio makosa yake.
Aha.
Kisha wakati serikali ikija pale ofisini kwako inasema nataka kuona ulitumia senti zangu vipi, nionyeshe. Usianze kumgongea kifua serikali. Pale utakuwa unafanya makosa. Kwa vile ana haki, yeye ndiye amekupatia ile nafasi ya kuweza kuwa pale ofisini na kupatia facilities na ile infrastructure ambayo una need ndio uweze kurun football.
Aha. Tutakuja tuangalie uongozi wa Nick Mwendwa, na sitaki tuangalie uongozi wa Nick Mwendwa katika muktadha wa kesi zilizoko kotini, lakini kiujumla wake na shakhsia yake, personality yake. Kuna watu wengi wanamuona kama ni bwana mchanga ambaye ana passion ya kuhakikisha kwamba soka inaenda mbele, lakini kuna wale ambao wana mtazamo tofauti kuhusiana na personality yake bila kuangalia pengine masuala ya tuhuma ambazo zimetolewa dhidi yake. Lakini wacha nimlete katika mazungumzo haya ndugu Elias Makori. Kwanza habari za New York, na pili samahani sana kwamba tumekuamsha mapema, najua ni kwenye saa 10:10 hivi alfajiri huko.
Hamna shida Swaleh, baridi ndio nyingi tu. Itabidi labda nichemshe chai kidogo ndio nichangamke baadaye.
Makori, labda tumeamkia siku ambayo bila shaka tunaweza kusema soka ya Kenya ipo mahakamani, kwa maana kwamba kuna mambo mengi, kuna masuala mengi sana kuhusiana na usimamizi wa soka humu nchini. Unahisi kwamba Nick Mwendwa ndio yuko mahakamani au soka ya Kenya iko mahakamani?
Kwa kweli wote wawili wako mahakamani, Nick Mwendwa pamoja na soka. Manake ukiangalia upande wa soka yenyewe, matokeo ya timu ya taifa hayajakuwa ya kuridhisha. Hasa kwamba aliingia uongozini akisema kwamba atapeleka Harambee Stars kule Qatar kombe la dunia. Tukaenda kule tukafungwa mabao 5 na Mali. Kwa hivyo kwa jumla timu ya taifa haijaridhisha. Amejaribu ndio kufanya mafunzi kwa makocha, marefari, lakini kwa ujumla ukiangalia uongozi wa soka kokote kule duniani, matokeo ya timu ya taifa ndio kitu cha kwanza ambacho kinafanya mtu abaki madarakani ama aondolewe. Na tena kwa upande wake kama Nick Mwendwa, kidogo kiburi kilimharibia, manake alikuwa ni mtu ambaye hataki kusikiza watu. Sisi waandishi tumekorofishana naye, manake tukijaribu kumkosoa huwa anaichukulia ile personally. Kwa hivyo imekuwa sio uhusiano mzuri kati ya viongozi wa soka na waandishi. Utapata kwamba waandishi tuna uzoefu mkubwa tu, kuna ushauri ambao tunaweza toa na tunaweza tukamkosoa kwa ajili ya kuendeleza soka, lakini yeye huwa kamwe hapendi kutolewa kosa. Ndio sasa amefika hapa kizimbani na itabidi ajitetee kwa upande wake.
Makori, vile vile nyinyi waandishi mmeandika kwamba inavyoonekana masaibu yanayomkumba Nick Mwendwa na sekta ya soka, tasnia hiyo ya soka kwa ujumla, ni siasa ambazo zimeingizwa ndani ya mchezo wa soka. Unadhani kweli kuna siasa ndani ya soka?
Ndio, bila shaka kuna siasa, lakini ijapokuwa ukiangalia miaka 90 kule 80, soka ilikuwa ni kama chama cha siasa. Ukiangalia kabla tuwe na msingi ama tuseme kwamba vyama vingi, tulipokuwa na KANU pekee, soka ndio ilikuwa ni kama chama kingine. Utapata Gor Mahia walikuwa na wafuasi wake. Ukiwa kiongozi ama mwenyekiti wa Gor Mahia, bila shaka kuingia bungeni itakuwa rahisi. Ukiwa vile vile kiongozi wa FC kuingia bungeni itakuwa rahisi. Lakini mambo yamebadilika, but utapata kwamba bado ule msingi wa siasa upo na bado siasa inachangia sana katika hali hii ya soka nchini. Na pia serikali kuingilia upande wa soka ni kitu ambacho labda lazima kiangaliwe, manake ukiangalia nchi ambazo zimeendelea, nchi ama serikali haichangii, hailipi nauli za wachezaji, haigharamii malazi. Kazi ya serikali ni kutengeneza miundo msingi ambayo itawezesha wawekezaji kuja kwenye soka ama kwenye sport kutumika kwa soka, lakini sio serikali moja kwa moja kutoa pesa kuchangia. Ukiangalia ule mfuko wa Sports Fund, unaitwa Sports Arts and Social Development Fund. Sio kwamba unasimamia michezo pekee, lakini pia unasimamia mambo ya afya, Utaona kwamba kwa mfano kuna Cancer Hospital kule ama kitengo cha cancer kule hospitali ya Kenyatta National Hospital kimechangiwa na mfuko huu wa Sports Arts and Cultural and Social Development Fund. Kwa hivyo utapata kwamba spoti ni sehemu moja tu ya mfuko huu wa serikali. Kuna mambo mengi sana ambayo labda ni makubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia kama afya, afadhali afya kuliko soka, maanake kuna vitu ambavyo vinafaa viangaliwe zaidi na serikali, sio kulipia nauli ya wachezaji wa timu ya taifa ama vilabu kwenda nje.
Nataka tupate tu mapumziko mafupi ndugu Makori, lakini tukirudi labda ningependa nichukue mtazamo wako mfupi sana kuhusiana na kamati hii ambayo imeundwa. Kuna wale wanahisi kwamba ulikuwa ni wasaa wa kuwa na kamati kama hiyo na watu wenye tajriba ya uongozi, lakini kuna wale wanahisi kwamba isingefikia hapo na kwamba kulikuwa na haja labda ya kuwa na mazungumzo mapana na diplomasia zaidi badala ya kuvunja shirikisho. Lakini hata hivyo, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa, jukwaa lako linalokupa fursa ya kufahamu mengi ambayo yanatokea humo nchini, lakini vile vile mazungumzo bab kubwa hapa studioni leo tukizungumzia sera, siasa na uongozi, lakini zaidi tunazungumzia usimamizi wa soka humu nchini na ni nini haswa kinalemea usimamizi wa soka humu nchini na ni nini haswa kinapaswa kufanywa ili njia inayopitia soka au njia ambapo mpira unatamba iwe safi na salama zaidi. Endelea kutazama NTV Sasa, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa na mengi zaidi, usiende mbali.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
Smart na ujaribu Zenka 0% loans for first time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
Anza safari ya kuweza mtandao imara uko mwelekeo ni internet, ni internet.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
We offer free delivery countrywide and also offer the Lipa Pole Pole option. Enjoy unbeatable offers on our products. Box profile from Kenya shillings 420, tile profiles from Kenya shillings 590, gauge 28 mat from Kenya shillings 730, stone coated at Kenya shillings 650.
St. Paul's University 30th graduation on Friday the 19th of November. Make sure you follow the live proceedings on NTV, St. Paul's Facebook and YouTube channel.
Eh, na wale fresh, patane January. Intake inaendelea.
TB ina tiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
My home, I smile when I think of you, Uganda. My home. My home, I dance when I look at you, Uganda. My home, oh my Uganda.
Under the sun so bright, under the moon at night, on my heart, mommy, oh my Uganda.
Hey,
Grow together with one of Uganda's largest companies. Apply for MTN Uganda shares at 200 Uganda shillings per share. The minimum application order is 500 shares. East African individuals get 5 bonus shares for every 100 allocated. To apply, visit www.mtn.co.ug/investors. The offer terms and conditions plus other information are set out in the prospectus.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na NTV sasa ndani ya NTV. Bila shaka kwa haraka haraka tu nikueleze kwa mukhtasari sana matukio ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu. Kwa upande mmoja, kinara wa ODM Raila Odinga anaendelea na ziara yake katika eneo la Pwani. Leo yuko katika kaunti ya Kilifi. Naibu Rais William Ruto kwa upande wake amepeleka kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya leo akizungumza na wafuasi wake pamoja na viongozi wa kaunti ya Meru. Na sasa tunajiunga moja kwa moja na mwandishi wetu wa eneo hilo la Mlima Kenya, Melita Ole Tenges. Labda kwa haraka haraka, Tenges, sasa hivi naibu wa rais yuko wapi na tangu asubuhi amefanya nini?
Mkuu wa kitengo kufikia sasa, naibu wa rais William Ruto ameweza kuzuru eneo la Gathongo, vile vile ameweza kuzuru eneo la Nkubu, la hivi sasa anahutubia mkutano katika eneo la Mitunguu, na baadaye ataweza kufika hapa katika mji wa Meru ili mradi tu kuzungumza na wananchi hapa, kupigia debe azma yake ya urais. Kumbuka kuwa ni kati ya misururu ya mikutano ambayo amekuwa akifanya katika kote nchini, akijaribu kuwashawishi wananchi kuweza kumuunga mkono ifikapo mwaka wa 2022 waweze kumpigia kura. Na hii leo naibu wa rais amekuwa akiandamana na baadhi ya wabunge kutoka eneo la kati ambao wanamuunga mkono. Tumeweza kupata ripoti kuwa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na vilevile mbunge kutoka hapa Meru Tigania Magharibi ambaye anajulikana kama John Mutunga yuko pamoja na naibu wa rais. Kumbuka kuwa mambo ambayo tunaweza kutarajia kutoka kwa ziara hii, Salim, kumbuka kwamba eneo hili la Meru ni kati ya maeneo ya Mlima Kenya ambayo inawapiga kura wengi zaidi. Kwa hivyo Naibu wa Rais William Ruto bila shaka ana ziada, kazi ya ziada katika kuwashawishi wananchi kutoka eneo hili la Meru. Lakini hata hivyo, kufikia sasa tumeweza kupata ripoti, seneta wa Meru Mithika Linturi ameweza kusema kuwa tayari kuna watu ambao wanapanga kuzua vurugu katika eneo la Igembe Kaskazini, ambapo ni eneo bunge la Maoka Maore ndiye mjumbe wa eneo hilo, na tayari Mithika Linturi ameweza kuzungumza akisema kuwa kuna watu ambao wamepanga kutoa fujo, na hivyo hilo Kwa urahisi, na ametaka serikali ikiwa ni maafisa wa polisi kuchukua hatua mwafaka ili kuhakikisha kuwa hakuna vurugu inatokea katika mkutano huo ambao utafanyika baadaye. Lakini Salim, pia kumbuka kwamba mikutano hii ambayo inafanyika katika eneo la kati, utakumbuka kwamba wakati ambapo naibu wa rais William Ruto alizuru eneo la Nyanza hivi majuzi, kuliweza kushuhudiwa vurugu vile vile. Kwa hivyo ni jambo ambalo aliweza kuzungumzia jana akisema kuwa wananchi wadumishe amani hadi wakati wa uchaguzi, na vile vile akaweza kugusia tu akisema kwamba wale ambao wanahusika katika kuchangia vurugu basi waweze kukamatwa na kuwekwa ndani. Nakumbuka kwamba sera ambayo naibu rais William Ruto amekuwa akizungumzia sana, kimsingi amekuwa akizungumzia swala la bottom up economy. Bila shaka ni swala ambalo tunatarajia kuwa ataweza kuzungumzia hapa pamoja na mambo mengine ambayo pengine atakuwa akiweza kuwafanyia wakazi wa eneo la kati, ambapo viongozi kutoka eneo hili wameweza kusema kuwa jambo muhimu, mtu ambaye ataweza kuzungumzia jambo la one man one vote one shilling basi ndiye atakuwa anaungwa mkono na wakazi wa Mlima Kenya. Kwa hivyo Salim, tutakuwa tunaungana na mkutano wa naibu rais William Ruto hapa katika soko ya Gakoromone muda si muda. Lakini kwa sasa kwako studioni, Salim.
Naam, asante sana Melita Oletenges. Bila shaka hayo yote tutakuwa tunapata katika habari zetu zijazo za hapo saa 7 mchana na vile vile saa 1 jioni na saa 3 usiku. Mtazamaji, kuwa makini sana na wanasiasa wale, hata mawe wanakupakia rangi nyekundu na wanakuambia ni kipande cha nyama. Wewe ni kuhakikisha unatathmini yale ambayo wanasema, unadadisi na unahoji, lakini hata hivyo usikonde. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupembulia pumba na ngano, kuambia wapi ni wapi na wapi ni wapi, na wewe mwenyewe ndio utakuwa mwamuzi. Kwa sasa mtazamaji, turudi katika mazungumzo yetu hapa studioni. Tunazungumzia masuala mapana ya usimamizi wa soka humu nchini. Tunajua kama alivyosema mhariri mkuu wa spoti hapa Nation Media Group ndugu Elias Makori, ni kwamba soka pamoja na Nick Mwendwa wote wako katika mahakama leo. Lakini nikirudi hapa Zax, kamati hii ambayo imeteuliwa na Waziri Amina, unadhani kulikuwa na haja ya kufika umbali huo ama kulikuwa na mwanya labda wa mazungumzo na kutatua haya mambo pengine bila ya kwenda mbali kiasi hicho?
Kama mlikuwa na ile uvujaji wa senti pale Federation, njia ya kwanza ambayo Amina angefanya ni kuwashika ama washika, alafu ukishapeleka kotini ndiposa sasa uite upeane direction, upeane njia ambayo lazima ifuatwe sasa. Na vile amefanya ni kweli amefanya vizuri, ameweka caretaker committee ambayo mpira lazima uendelee. Lakini cha kughadhabisha ni kwamba komiti yenyewe imesema michezo yote kutoka Premier League hadi Division 1 hakuna kuendelea mpira wiki mbili. Kwa nini wasimamishe? Kwa hivyo sidhani walichukua njia ambazo ni hafifu. Vile wangefanya ni kwanza waingie ofisini waangalie kuna wale ambao walikuwa watengeneza tayarisha ile mpira, zile fixtures. Angalie fixtures ziko vipi, watachukulia kutoka wapi.
Kwa hiyo unahisi kwamba mvutano huu wote ni kama vita vya mafahali wawili na zinazoumia ni nyasi, kwa maana kwamba wale wachezaji ndio wanaumia kwa sasa?
Umesema vizuri sana. Makori amesema Nick na soka tuko kotini sasa. Wale wanaumia ni wale vijana wanacheza mpira. Sasa kwani kila kijana hasa hata wale wako kwenye Premier League wanauliza tunaenda wapi sasa? Caretaker committee inasema nini? Wamenyamaza, hawajaongea, pengine wanajitayarisha, lakini ingekuwa ni vizuri wangekubali ligi iendelee kawaida.
Wacha tusikie Makori, labda kwa mtazamo wako, nadhani hii kamati ya watu 15 ndio itakuwa na dawa mjarabu wa jinsi soka itakavyosonga mbele kutoka sasa. Unadhani kuna matumaini kwamba tutapata jibu kwa matatizo ya muda mrefu katika tasnia ya soka?
Kwa kweli kamati sio suluhisho hasa, maanake utaona tayari FIFA, katibu mkuu Fatma Samoura ameandika barua kusema kwamba lazima warejeshwe, lazima uongozi wa FKF uendelee kesi hii ikiwa bado inaendelea kuchambuliwa. Utakumbuka kwamba FIFA huwa hawapendi kabisa serikali kuingilia mambo ya soka, lakini kwa upande mwingine utaona kwamba kukiwa na ubadhirifu wa pesa, pesa ambazo serikali inaitoa, mimi na wewe kama walipa ushuru tunachangia, ni muhimu pia serikali kuhakikisha kwamba pesa hizi zinatumika vizuri. Kwa hivyo itakuwa jambo ambalo tunasubiri. Serikali watasema hapana, tuvunjilii kamati hii.
Kisha baadaye FIFA waseme tunasimamisha Kenya kwa soka. Lakini watu wengi wanaona hata afadhali tukisimamishwa, bora miundo msingi iwekwe, tuwe na uongozi ambao kwenda mbele hatutakuwa na shida kama hizi. Kwa hivyo kamati hii najua Waziri Amina anajua kwamba FIFA itasimamisha Kenya. Maanake utakumbuka kwamba kuna wakati ambapo amewahi kukaa kwa kamati hii akiwa balozi wa Kenya kule Geneva, akiwa special representative wa UN kule Geneva. Aliitwa na FIFA wakakaa kusuluhisha tatizo kama hili hili la soka. Kwa hivyo ni mzoefu kwa situation kama hii. Vile vile yeye ni wakili, kwa hivyo anajua analofanya, anajua kwamba FIFA watakataa kisha baadaye tusimamishwe, lakini itatupatia nafasi ya kusema kusafisha uongozi wa soka nchini.
Labda kwa mtazamo wako na ukiwa ndio.
Lakini ukiangalia pia kulingana na vile Makori amesema, ile barua ameandika, FIFA Secretary General Fatma Samoura ameuliza kama wanaweza kupewa olive branch waweze kuongea na serikali virtually ili waweze waone kama kuna njia ambazo wanaweza kusuluhisha mvutano huu ambao uko. Na sasa pengine ni Amina aseme kama atakubali kuongea na FIFA ili waweze waone kama kuna njia ambazo wanaweza kuzitafuta ili mbinu mpira uendelee kawaida.
Unadhani Zax, labda hapo hapo hii hali ya FIFA kuwa inakingia kifua au inalinda sana soka katika mataifa mbalimbali inawapa wale wasimamizi wa soka na haya mashirikisho ya soka katika mataifa mbalimbali, Kenya ikiwa mmoja wao, kufura vichwa na kufanya mambo wanavyotaka kwa sababu wanajua tukichokozwa kidogo FIFA itaingilia na itatutetea. Unadhani hiyo protection ambayo inatoka katika FIFA pia ni moja kati ya mambo ambayo yanachangia uongozi mbaya katika baadhi ya nchi?
Ya pia inachangia ile kuwa ati FIFA haitaki serikali kuingilia vile mpira unachezwa ama unaangaliwa Kenya. Kwa hivyo nafikiri hiyo pia inawapa viongozi wa mpira katika nchi zingine kuna vichwa vigumu. Lakini nafikiri ile si solution. Solution ingekuwa FIFA lazima ikae na serikali ambazo zinasaidia national team. And hii issue imetokana sana sana na national team. FIFA ingekuwa ni vizuri wangekuwa na kitengo kwenye ile sheria zao kuwa wakati wote serikali ikisema chochote kuhusu FIFA, waseme pengine kuna wizi wa senti umeendelea kule kwenye federation, FIFA inatuma timu yao ya audit, wanakuja wanafanya ile audit, kisha wanapeana ripoti kwao na kwa serikali, ndipo serikali ijue kama hao ndio watachukua mkondo wa kuwatoa wale ofisini ama ni FIFA yenyewe. Lakini kwa hivyo vile naona Fatuma anajaribu kufanya ni vizuri. Ukiangalia hapo awali FIFA vile Mwendwa alishikwa Friday na akawekwa ndani na ndani na hakuna mtu ambaye anaongea mpaka sasa. Kama ingekuwa ni zamani, FIFA sasa ingekuwa imetuban kitambo sana.
Aha.
At least sasa kuna ile wanafungua ule mlango wa kuongea mazungumzo.
Kwa hiyo kwa mazungumzo. Bila shaka mtazamaji, na jukwaa hili ni lako vile wewe unadhani nini kinapaswa kufanywa humu nchini kwa ajili ya kusafisha tasnia ya soka humu nchini? Unaweza kutupigia simu moja kwa moja ukachangia mjadala wetu hapa mubashara kabisa. Namba zitakuwa kwenye runinga yako wakati wote kutoka sasa, ili na wewe uweze kutoa sauti yako kuhusiana na yale ambayo tunaendelea kuyazungumzia kwa sasa. Makori, labda tukielekeelekea tamati ya mazungumzo haya, manake naona tunazo dakika kama 7 hivi, labda kwa ufupi, unadhani nini haswa kinapaswa kufanywa? Dawa mjarabu wa kusafisha sekta ya soka humu nchini ni nini haswa?
Mi ningesema na liwalo liwe, tufungiwe na FIFA sawa, bora miundo misingi iwe imetengenezwa. Bahati ni kwamba Waziri Amina ni mwanadiplomasia. Kwa hivyo tayari ameita, vile Zax amesema, tayari amewaita FIFA kwenye meza ya majadiliano.
Ndio.
Tutasubiri tusikie vile watasema. Na vile vile ndio tumesema Nick Mwendwa na soka iko kotini. Vile vile FIFA wako kotini. Manake dunia nzima itakuwa inaangalia watakavyoshughulikia swala hili la Kenya. Utakumbuka kwamba aliyekuwa rais wa FIFA Sepp Blatter alitolewa kwa misingi hii hii ya ubadhirifu wa pesa na kusimamia ubadhirifu. Kwa hivyo tuseme management hii ya Gianni Infantino na Fatma Samoura, je, watakubali kwamba pesa ziweze kuibiwa wakiwa wanatizama wakishangilia? Na tena itakuwa tena ni precedence. Utaangalia kwamba kuna mambo mawili hapa. FIFA watakuwa na wako jaribioni pia watu waone kama kwamba wanakubali ubadhirifu wa pesa. Na la pili ni kwamba pia ukiangalia upande wa FKF, pia Kamati zingine za soka nchini ama duniani wataona kwamba kumbe hatuwezi tukajificha chini ya FIFA, hatuwezi tukatumia pesa kwa njia ambayo haifai. Utaangalia kwamba ndio kesi iko kotini. Ile kamati ambayo ilikuwa inachunguza kuna account kama 5 6 hivi, jumla ya milioni 8.5 ambazo hazijulikani zimelipwa vipi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanafaa yaangaliwe kwenye matumizi ya pesa za umma, na vile vile FIFA wasionekane kama wanashangilia wakati ambapo pesa ama mali ya umma inapondwa.
Lakini Makori, katika pumzi hiyo hiyo, hii si mara ya kwanza tunajikuta katika matatizo kama haya. Kumbuka katika zama za Sam Nyamweya na kina marehemu Hatmi kulikuwa vile vile na matatizo kama hayo, matatizo ambayo yaliwahi hata kufika bungeni, matatizo ya usimamizi wa fedha za shirikisho la kandanda nchini. Tutaendelea hivi mpaka lini?
Sasa hivi naweza sema kuna tofauti kidogo, manake wakati huo ambapo tulisimamishwa na FIFA kulikuwa kuna sheria maalum za michezo. Ndiposa ile Sports Act of 2013 ama sheria za sport zikaja. Sasa hivi kotini utapata kwamba watatumia hizi sheria kufanya maamuzi mbalimbali, na utakumbuka kwamba tayari kuna watu ambao wako ndani. Yule ambaye alikuwa kiongozi wa Olympic Committee, Soi aliwahi kuhukumiwa, vile vile aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario pia alihukumiwa kupitia sheria hizi hizi mpya za Sports Act. Kwa hivyo naona mambo yatabadilika, mambo yanaendelea kubadilika na watu wanasubiri hasa kwa makini sana kuona jaji ataamua vipi, na ndio itakuwa ni mustakabali wa soka ama uongozi wa spoti nchini Kenya.
Mwisho kabisa, ile kabla sijakuachilia ukaondoka, wanasoka, wachezaji, wadau wanaokutazama kwa sasa hivi hawajui mambo yatakwenda vipi. Umesema liwe liwalo, labda ungependa kuambia nini?
Sema atulie, manake kabla ya mazuri kuja lazima kuna yale machungu. Najua Swaleh pia ulienda ukadungwa ile jab ya COVID ile inaitwa AstraZeneca. Kidogo kidogo utasikia uchungu kwa muda mchache tu, alafu baadaye utakuwa hauogopi corona tena. Kwa hivyo tuvumilie, ndio tutaumia kiasi, lakini ni kwa ajili ya the future, tuseme itasaidia siku za usoni. Kwa hivyo lazima kuwe na hii inaitwa temporary inconvenience kwa kimombo, sijui kwa Kiswahili utasema hali ipi, lakini lazima tuumie kidogo ndio siku za usoni soka ya Kenya iwe safi. Tena ukiangalia hata hivyo hakuna mahali popote tunaenda, hatujafuzu kwenda Qatar. Kwa hivyo sasa hivi baada ya kesi hii kuamuliwa, mikakati iundwe, miundo msingi, ili tuanze kupigia debe sasa kucheza soka World Cup, tuseme kombe la dunia ambalo linakuja hapa hapa Marekani mwaka 2000 itakuwa 26 hivi.
Shukran sana Elias Makori, mhariri mkuu wa spoti katika shirika hili la habari la Nation Media Group kwa kuchukua muda wako na kuzungumza na sisi na hata kukubali kuamka mapema ukiwa Marekani. Tutakuruhusu urudie usingizi, usivute shuka wakati ambapo kumekucha, Waswahili wanasema. Lakini asante sana Zack, tumalizie malizie tu. Najua Ringera na timu yake wanatazama NTV sasa, manake ni mashabiki sana wa NTV sasa. Ungependa kuwashauri vipi wanapofuatilia na kujaribu kutafuta jawabu katika matatizo haya ambayo tumejikuta nayo katika mawanda mapana ya usimamizi wa soka?
Kitu cha kwanza ambacho ningewauliza wafanye ni ligi iendelee kawaida. Ligi zote zirudi, zirejee, ili vijana waache kukaa nyumbani, wasianze kuwa na nia zingine kama ujuavyo. Vijana wasipowekwa kwenye activities zozote huwa wanaanza kufanya mambo mengine. Na pia vile wata decide kufanya, Salim, lazima waoneshane kuwa Nick yuko ama hayuko, mpira tunataka uendelee vile ulikuwa kawaida. Kwa hivyo ingekuwa nimeona wale wako kwenye ile kamiti ni watu wengine ni walikuwa wachezaji, wengine ni wanahabari, wengine kila ile komiti iko na watu wote. Kwa hivyo wakikaa chini wanawafanya zile structures nzuri, na vile Makori amesema waanze kutengeneza zile laini ambazo zitatumiwa kwa siku zijazo, ikija ni husani na kuweza kuregesha mpira ambapo mahali unatakiwa kuwa, ingekuwa ni vizuri. Wasiwe tu pale komiti ambao ni kusimamia tu peke yake. Lazima sasa waanze kutayarisha mikakati ambayo hata ile executive committee ikirejea, watafuata zile laini ambazo watakuwa wameweka. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kama Ringera na wenzake wangeoneshana mfano ambao Executive committee itakuwa ikifuata ili kuzuia mambo kama haya kujitokea tena.
Kujitokea.
Kwa vile FIFA ikituweka nje, kuna vile Makori amesema, ndio tutasikia uchungu kidogo, lakini kuna sasa wale vijana ambao walikuwa wanaenda transfer nchi zingine, vilabu zingine, hawawezi enda kwa vile FIFA haita recognize anything kutoka Kenya in terms of transfer letters, hawawezi peana. So kwa hivyo ni wale vijana ndio wataumia. Kwa hivyo tukiweza kurekebisha mambo mapema na kisha Fatuma na Amina waweze kuongea, watafute suluhisho, ingekuwa ni vizuri, watasaidia mpira.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo. Ni kauli hizo za wataalamu na watalamizi wa masuala ya soka humu nchini. Nitoe shukrani za dhati kwake ndugu Elias Makori, mhariri mkuu wa spoti hapa NMG, ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani. Kadhalika vile vile nimshukuru kwa dhati ya shukrani ndugu Zax Waweru, ambaye vile vile ni mfuatiliaji wa karibu na mtaalamu wa masuala ya soka humu nchini, kwa kufika na kukubali kututoa taka za masikioni kuhusiana na mtanziko ulioko katika sekta ya soka na matatizo ambayo tunaendelea kuyashuhudia humu nchini. Bila shaka imekuwa shana fahari kubwa kuwa na wewe mtazamaji, kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi napisha maandalizi ya taarifa zetu za hapo saa 7 NTV at 1. Nitarudi hapa jioni saa 1 jioni na NTV jioni pamoja na kigoda chako, leo tukiwa tutazungumza na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Usikose kuwa nami hapo saa 1. Kwa sasa nakutakia utazamaji mwema wa yale yanayoendelea kujia hapa NTV. Kwaheri.